Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi na kusalimu katika jina takatifu la Mfalme Zumaridi, Mungu mwenyewe aliyezitanda mbingu na nchi. Nawakaribisha sana watazamaji wa ZumaridiNews TV pamoja na Star TV, ikiwa ni siku nyingine tena tukiwa na mwendelezo wa vipindi toka kwa Mfalme Zumaridi. Leo ni siku takatifu, leo tumekuletea kitu kingine. Leo tumeleta kitu ambacho kinaitikisa dunia, kinaitawala dunia. Watu wanahangaika wakifikiri kwamba ni haki yao kuhangaika. Leo mbele yenu Mfalme Zumaridi ana kitu cha tofauti, anakwenda kuifungua dunia kuhusiana na ugonjwa hatari wa ukimwi ambao umeifunga dunia, umewatesa wanadamu. Watu wengi wanaugua wakifikiri kwamba ni haki yao kuugua, wengine wanaugua wakifikiri kwamba ni kwa sababu labda ya maambukizi yaliyopatikana kutokana na tabia ambazo wamekuwa wakizifanya. Lakini leo Mfalme Zumaridi ana kitu kingine anachotaka kukuambia. Hata kama uliishi ukifanya tabia zile ambazo zinapelekea wewe kuugua, lakini pia kipo kitu cha ziada ambacho leo anaenda kukifungua ndani ya ufahamu wako. Karibu dunia mtusikilize, karibu wananchi wote kwa pamoja mtusikilize, karibu hata wale wasioamini kwa Mfalme Zumaridi, maana kitu hiki, ugonjwa huu umempata kila mmoja.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.
Mfalme Zumaridi, karibu katika mahojiano haya ambayo ni mahususi kwa ajili ya dunia inayokutazama, kwa ajili ya wananchi waliofungwa na magonjwa, wengine kwa kujitambua au pasipo kujitambua, wengine wamepata katika njia ambazo hawatambui kwamba ni kwa namna gani umetambua. Hivi karibuni katika ibada yako Mfalme Zumaridi umehamasisha kanisa zima kwenda kucheki afya zao, kupima kama tayari wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kitu hiki mfalme kimekuwa ni cha tofauti kwa dunia na hata kwa makanisa mengine. Kitu hiki hatujawahi kusikia kikitokea. Labda mfalme unaweza ukatufungulia, ukatufungua ufahamu kwamba ni kwa nini hasa katika kanisa umehamasisha swala lile. Karibu mfalme.
Amina, ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Swala hilo nimelihamasisha, nimehamasisha swala hilo kwa kanisa zima kwa ujumla ili kusudi kila mmoja apate kujua afya yake kwanza. Maana mwanadamu unaweza ukaishi na maambukizi. Unaweza ukaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi usitambue. Ukaishi navyo, maana virusi vya ukimwi huwa havijidhihirishi kwa mapema. Unaona, unaweza kukaa navyo mpaka miaka 10. Kama kuna GoPro, unaweza kukaa navyo hata miaka 10 na haujagundua kama tatizo hilo liko ndani ya mwili wako. Kumbe limo linazidi kutafuna. Kwa mimi kwa kanisa zima kwa ujumla nilibidi niwatangazie watu wote kanisani kwamba jamani, kapimeni kila mmoja ajitambue afya yake, ili kusudi utakapopima afya yako ukajigundua kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi uchukue hatua. Umeona kitu kama hicho? Hatua ya kwanza ambayo unapaswa kuichukua utakapojigundua kama umeathirika, lazima utaenda hospitali. Anacheki afya yake, akishagundua kama tayari ana viambukizi vya virusi vya ukimwi ndani yake, anachukua hatua ya kwenda kuchukua dawa. Akishachukua dawa lazima aje moja kwa moja kwangu, na ndio maana nimehamasisha, kwa sababu naamini moja kwa moja Mungu hakuna anachokishindwa. Atakapochukua ile dawa anakuja moja kwa moja kwa Mfalme Zumaridi, analeta, anakuja na dawa zake. Kwa dawa hizo atakapozifikisha kwangu, mimi nitakachokifanya, mimi zile dawa huwa zinalevya wale wadudu. Lakini mimi nitakachokifanya nitafanya maombi ya kuzibadilisha zile dawa kuwa nguvu ya Mungu. Unaona? Kugeuka kuwa makaa ya moto zile dawa. Zile dawa naziombea, naziwekea nguvu ya Mungu, nazibadilisha kupitia mamlaka ya Mungu iliyoko ndani yangu, nazigeuza kuwa makaa ya moto. Kisha namuelekeza kama jinsi alivyoelekeza hospitali kwa kunywa kwa siku moja, anakunywa hivyo. Mimi namuelekeza tukataka kuanza kunywa dawa hizi, Sio dawa tena, maana Mungu tayari ameshaweka makao ndani ya dawa hizo. Kwa hiyo wadudu wa virusi vya ukimwi wanakwenda kukauka, sio kulewa tu, wanakwenda kukaushwa kupitia zile dawa. Mwana ndugu mtazamaji wa Star TV na ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Kwa hiyo na zile dawa nitakapomwombea, nitamwombea pia na maji, umeona? Nitamwombea pia na maji kusudi dawa anapokuwa nakunywa namezea maji ambayo nimeyaombea mimi. Mwana ndugu mtazamaji wa Star TV. Yale maji ambayo nimeyapandia nguvu ya Mungu, nimeyapandia moto, nimepanda mamlaka ndani ya maji, nimepanda uzima ndani ya maji. Pia naanza kumwelekeza sasa kuchukua hatua ya imani. Sasa Mungu anatembea na mwenye imani. Unaweza kuona kama vile hizi dawa za kawaida, umeona kama usipone, lakini zitakapoombewa na kujazwa nguvu ya Mungu moja kwa moja, wewe ambaye una imani kwamba hizi sio dawa na kunywa nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu na huyo kupitia zile dawa moja kwa moja, ile nguvu ya Mungu inakwenda kukausha vile virusi vya ukimwi, vijidudu vinaenda vinakauka taratibu, hata kama vimeshaenea kote. Mungu anaenda anakausha kila baada ya mwezi, unakwenda kuchukua zile dawa unazileta tu kwa Mfalme Zumaridi, anaziombea zile dawa. Kwa hiyo nimehamasisha kwa kanisa zima kwamba wakapime, kwa sababu wanatakiwa watambue afya zao na hatua ifuatwe ya maombezi kupitia zile dawa, waombewe pia, watambue kwamba hakika kumbe nilikuwa na matatizo ndani ya mwili wangu. Nimeenda kwa Mfalme Zumaridi amenihamasisha, nimeenda kupima, nimetoka kupima, nimejigundua kama mimi ni mwathirika. Moja kwa moja Mfalme Zumaridi amenitia moyo kwamba hakuna jambo lolote ambalo Mungu ambalo analishindwa hapa duniani. Maana kama mtumishi wa Mungu, na kweli mtu wameenda kucheki kweli watu afya zao, wengine wengi wamebainika ni wazima. Umeona wanaokuwa katika imani ya Mfalme Zumaridi wengi sana ambao ni wazima. Wanaobainika bado wana matatizo ni wachache, na pia nimwatia moyo, na pia na mchakato huu bado unaendelea kuendelea, kwa maana kanisa ni kubwa, watu 1000 na kitu walipo kanisani humu. Kwa hiyo bado mchakato huu unaendelea wa upimaji. Umeona, japokuwa wengine wanaogopa kwenda kupima, lakini watia moyo kwamba Mungu hakuna anachokishindwa chini ya jua. Mungu yote anayaweza. Kama aliweza kutengeneza wanadamu, akakutengeneza kwa pumzi ya uhai, akaweka viungo ndani ya mwili wako, unaishi kwa nguvu yake, unapumua kwa nguvu yake, unalala kwa nguvu yake, unafanya shughuli zako zote kwa nguvu zake Mungu. Kwa hakuna kinachomshinda Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Japokuwa watu wameshajijengea kwamba Mungu kwamba hawezi kuponya ugonjwa huu. No, hiyo nakataa kabisa ndugu mtazamaji. Ndugu mtazamaji wa Star TV na ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, hilo swala likataa na alipinga kabisa. Hakuna jambo lolote ambalo Mungu analishindwa ndani ya mwanadamu. Hakuna mlima mkubwa kwa mwanadamu ambao unashindikana mbele za Mungu. Haiwezekani hata siku moja. Muona Mungu aliyeiumba dunia, aliyeumba mimea, wanyama, misitu, mapori, fahamu na akatuwekea, tunajenga majumba, kila kitu kwa nguvu zake. Hawezi akashindwa Mungu hata siku moja kutoa ugonjwa hilo. Napenda kuambia ndugu mtazamaji wa Star TV na ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, hakuna jambo ambalo Mungu anamshinda watumishi wa Baba. Na ndio mimi nawahamasisha pia, nawajenga, umeona, nawajenga kabisa kusudi waondoe hofu. Mbona wengi wanaogopa kama je, nikikuta hii janga si janga kubwa sana, nasema hata upone ukimwi kwa Mungu unapona. Kanisani kwangu humu wamepona na wanaendelea kupona na wanapona kupitia dawa hizo hizo, na wanapima kabisa, anakuta wingi wa ukimwi katika mwili wake, katika damu yake ni 0.0. Umeona? Na anapima anakuta CD4 zake, alianza mara ya kwanza alikuta CD4 ziko 3, ameelekea kufa, ameelekea kukatika kabisa, ameshaisha. Lakini atakapoanza kuzileta zile dawa kwa Mfalme Zumaridi, kuanza kuziombea zile dawa moja kwa moja, zile dawa Mungu anazibadilisha, anaweka nguvu ndani ya zile dawa, anapanda moto. Kwa mtu akianza kutumia zile dawa anacheka CD4 zinaanza kupanda haraka sana, ni haraka. Akianza kupima tena ndani ya mwezi mmoja miwili, anakuta CD4 zimepanda sana. Umeona? Akiendelea tu kuleta zile dawa na kupima tena kuendelea kukunywa na kwenda kupima, anakuta CD4 zimekuwa nyingi mpaka anashangaa mwenyewe. Mpaka hata madaktari wanashangaa. Hizi CD4 mbona za mtu mzima? CD4 mbona CD4 zimekuwa nyingi sana? Nguvu ya Mungu ni nguvu kubwa sana. Ndugu mtazamaji wa Star TV, ni nguvu ya ajabu ukiamini kwa mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu, ambaye ana mamlaka ya Mungu ndani, hana magumashi. Mtumishi aliyetokewa na Mungu, akafunga mkataba na Mungu, Mungu akamtuma, akaweka mamlaka ndani yake. Uwezekano mkubwa wa kutoa virusi vya ukimwi upo, tena asilimia zote, wala sio 100 kwa 100, asilimia zote. Kwa hiyo nimewahamasisha kanisa langu, sitaki kanisa ndani ya kanisa langu wawemo wagonjwa wa virusi vya ukimwi. Na ndio maana ndugu mtangazaji, Wa ZumaridiNews TV ninahamasisha kanisa. Sitaki ndani ya kanisa langu naliongoza niongoze wagonjwa. Umeona? Nahitaji wote wapate uzima kutoka kwa Mungu. Na uzima huo unaopata kupitia dawa hizo wanazileta mahali hapa na zikabidhi mbele za Mungu na msihi Mungu, Mungu Baba, maana mwanadamu kumwombea tu bila dawa, bila kuona kidonge hivi anaweza asiamini. Umeona mtumishi wa Mungu anaweza asiamini, anaweza nikapona kweli. Yaani maji tu haya yaniponya kweli. Sio kwamba ati Mungu hawezi kumponya mwanadamu bila kidonge, ana uwezo mkubwa sana wa kumponya mwanadamu bila kidonge chochote, lakini kulingana na imani ya mwanadamu. Umeona? Ya mwanadamu. Kwa hiyo kulingana na imani ya mwanadamu, sasa mwanadamu anamwambia fuata zile dawa. Kwa hiyo akizoea zile dawa na jinsi alivyopewa elimu kule hospitali kwamba ukimeza hivi vidonge kwa uaminifu, afya yako itarudi vizuri, manyemelezi yataisha, kila kitu itakuwa vizuri. Kwa hiyo sasa wewe sasa hizi zile dawa unazikabidhi mbele za Mungu zile dawa. Unapozikabidhi mbele za Mungu zile unazipandia nguvu ya kwenda kumponya kupitia imani aliyopandiwa hospitali na imani pia ya Mungu na mjengo. Unampa elimu kanisani, unampa elimu kanisani pia na elimu ile ambayo aliyopewa hospitali zinaungana zile elimu. Umeona? Huko ameambiwa hivi na kanisani anaambiwa hivi. Kwa hiyo imani yake inakuwa ni kubwa. Ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV, ile imani ikishakuwa kubwa, atakapoenda kuimeza vile vidonge kupitia imani uliyomjengea wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu. Kule amejengea imani kwamba magonjwa ni meza tena. Huku akija kanisani mjengee imani kwamba unapona kupitia dawa hizi hizi dawa na kwenda kuziwekea nguvu ya Mungu. Mungu anajifinyanga ndani ya dawa. Kwa hiyo unapokuwa unakunywa zile dawa, haunywi dawa kama dawa, unakunywa nguvu ya Mungu iliyojifinyanga ndani ya zile dawa. Kwa moja kwa moja mtu huyo akiamini kulingana jinsi ulivyomwaminisha, akasadiki na akaamini Mungu yupo, na ukamfundisha ukamwambia kama Mungu ameweza kukutengeneza wewe, ameweza kukupa pumzi ya uhai, leo unapumua, ni mzima, afya njema, ulinzi unatoka kwa Mungu. Umeona kitu kama hicho? Kwa Mungu hashindi kukuponya ugonjwa huu. Uwezekano upo mkubwa asilimia zote wa kukuponya ugonjwa huu. Kwa nenda katumia vidonge hivi, kijua kama situmii vidonge, natumia nguvu ya Mungu ndani ya vidonge. Umeona? Ukishaamini hivyo, Mungu anatembea na imani. Unaposikia kwamba mwenye imani anaweza akang'oa mlima, sio mlima kama mlima. Imani haiwezi kasogeza hata glasi kama glasi isogea kwa imani, hapana. Mlima ulioongelewa huo ni matatizo ndani ya mwanadamu, huo ni mlima. Ugonjwa wa HIV ni mlima mkubwa kwa wanadamu, ni mlima mkubwa ambao wanadamu akishaambiwa kama ana HIV positive, moja kwa moja mwanadamu yule anakata tamaa, anaweza hata akachukua mdongo akajiua, akajioverdose, akanywa dawa akafa kabisa. Sasa mimi maisha yangu ni ya kufa, nilikuwa nijiwaishe. Kumbe hapana, Mungu ana uwezo kusafisha damu yako na ikawa salama safi kabisa. Ndugu mtazamaji, usijikatie tamaa wewe ambaye una matatizo kama hayo. Mimi nimewatangazia kanisa langu, na mara kwa mara nawatangazia wapate kuzitambua afya zao. Hata mimi pia uwezekano wa kumwangalia mtu na kumjua anazika ninao, lakini nampeleka kwenye vipimo. Umeona, namwambia nenda kwanza vipimo vya kibinadamu, kaangalia, au namwambia kwanza mimi hapa, asiposadiki na kuamini, namwambia nenda hospitali. Anapoenda hospitali anakutana na tatizo analo ambalo nimemwambia mimi hapa, ndipo inafuata hatua ya kuanza kumfanyia maombezi mtu yule kwa imani na kwa kufuata maelekezo na mafundisho kwa wingi. Anasikiza neno la Mungu, maana neno ni moto. Mafundisho kwa wingi, unamfundisha kuomba, unamkabidhi yale maji ya baraka na dawa zako unamkabidhi, unamwambia unakunywa kama mtu ya hospitali, kunywa kwa imani. Unapokunywa huku unamwambia Mungu, Bwana Mungu uliyekaa ndani ya Zumaridi, kakaushe ugonjwa huu. Unapokunywa vile vidonge unamwambia Mungu, kausha kabisa, naamini sio vidonge kama mtumishi wako jinsi alivyoniambia. Nami nasadiki neno la mtumishi wako, maana ni mengi ninayaona Mungu ukiyatenda ndani ya kiongozi huyu ambaye ni Mfalme Zumaridi. Umeona? Kwa hiyo ukinywa vile vidonge kwa kuongea na vimeombewa, unavinuizia kwa maneno mazuri ya kimungu yenye uzima, Mungu anapenyeza uzima taratibu ndani yako. Umeona? Unashangaa matatizo yanaanza kuishi taratibu. Unashangaa mwili una gain, unabadilika. Ukija kupima CD4 mpaka kama daktari anakushangaa. Umetumia nini? Haujatumia chochote kile. Unakuta mtu mwingine ana ugonjwa huu hana uwezo. Umeona mtumishi wa Mungu ana ugonjwa huu, na huu ugonjwa utakiwa ule vizuri ili wadudu wale wakose nguvu ya kushambulia. Umeona? Ule vitu vizuri vizuri. Sasa unakuta mtu anapata ugonjwa huu hana chochote. Umeona? Ni maskini, hana chochote kile, hana pesa, hana chochote. Unakuta anashinda njaa, Analala njaa, kwa hiyo lazima yake maambukizi yatamshambulia kwa nguvu ndani ya mwili wake, kwa sababu anakuwa hana chakula cha kuweza kukinga ndani ya mwili wake kusudi wale wadudu wasimshambulie. Unaona, anakuwa hana chakula, labda analala njaa, anashinda njaa, au anakula kwa manati, analala kwa manati chakula za leo akapata, kesho akakosa, au siku mbili akakosa. Kwa hiyo ni vigumu sana mtu huyo kupata afya nzuri hata kama anakunywa vidonge, kwa sababu anakuwa hana chakula cha kuweza kumudu ndani ya mwili wake. Mwana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mtu kama huyo unamjengea imani. Unamjengea imani. Unamwambia Mungu anaweza, aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme ZumariDi. Kwa hiyo akifuata yale maelekezo uliyompa ya kimungu, ya kiroho zaidi, akiyafuata na akahudhuria kanisani vizuri, akasikia neno la Mungu, vidonge vikisha anavileta tena, tunaviombea, tunavibariki. Kadri siku zinavyozidi kwenda anabadilika again. Na sio kwamba anabadilika kwa sababu labda anabadilika labda kwa sababu ya chakula na kula, hapana. Maombi yaliyowekwa ndani ya vile vidonge vinazidi kumbadilisha mtu huyo. Kwa akirudi kupima CD4, CD4 nakuta zimeongezeka. Wataanza kumhoji unatumia nini? Umeona? Unatumia nini? Labda unakula chakula gani? Au unakula chakula cha kuongeza CD4, maana kuna vyakula ambavyo vinaongeza CD4. Unaona? Au unakula chakula cha kuongeza CD4. Sasa mimi sina chochote kile, jana naweza nikashinda njaa, nikalala njaa, mimi maisha yangu ni magumu. Hata madaktari wanaanza kushangaa kwa nini CD4 zinapanda? Watu maisha yake ni magumu. Kumbe siri ya urembo ni Mungu. Amekutana na Mungu, ameombewa. Dawa zimeombewa, maji anayomezea dawa yameombewa, yana nguvu ya Mungu, yana moto ndani. Moja kwa moja ile nguvu ya Mungu ndani ya maji, ndani ya dawa inakwenda kuunguza vile vijidudu vya virusi vya ukimwi. Unaona mtumishi wa Baba anauona utukufu wa Mungu. Hapa kuna wangapi? Kuna ushuhuda mkubwa ambao utakuletea ndugu mtazamaji wa Star TV, mkubwa sana. Mtumishi wa Mungu aliyekuwa ameshafikisha CD4 3 na ameugua takriban miaka 30. Anaumwa huo ugonjwa tangu mwaka 80 na kitu, anaumwa ugonjwa HIV. Ameanza kupata dawa, anatumiwa kabla dawa hazijaja Tanzania, alikuwa anatumiwa toka nchi za nje, anameza dawa. Ushuhuda wake atakuletea muda sio mrefu, utaenda kusikiza ushuhuda wake, utamshangaa mambo ana vyeti vyake kabisa, ana vyeti vya hospitali zote mpaka za nchi za nje, mpaka wapi, kona zote. Lakini leo wingi wa virusi ndani ya mwili wake ni sifuri. Hata madaktari walikimbilia, wakamwangalia, wanabimbi, wanashangaa. Wingi wa virusi ni zero. Naona kama zero, si hakuna kitu. Jamaa, hakuna kirusi ndani. Maji na dawa. Kwa kuhamasisha, nimehamasisha. Maana mtu unaweza kuwa na virusi vya ukimwi hauvijui ndani ya mwili wako. Vikija kulipuka ndani yako, unaweza kuchukua hata mwaka na kufa, hata mwaka mwingi unakufa, maana vinakuwa vimeshatembea mwili kwenye damu, vimeshatembea, kumeruka mpaka kwenye ufahamu. Unashangaa mtu anakuwa mwenye virusi vya ukimwi anakuwa kama vile taila, kama vile mwehu, anaweza akapata degedege, kifafa, akawa anaanguka. Kumbe wale wadudu wamemtafuna sana kwenye ufahamu wake, hajawawahi. Kwa kuambia kwamba akapime, nilikuwa nataka nitambue idadi ya watu ambao wana matatizo hayo kanisani kwangu, niendelee kuwahudumia kupitia dawa watakazopewa hospitali. Karibu ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV.
Asante Mfalme Zumaridi kwa ufafanuzi wako. Kwa kweli tumefunguliwa mambo mengi ambayo hatukupata kuyajua kabla. Pia Mfalme Zumaridi, wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye umepata kusema na Mungu, siri nyingi umezipata, lakini pia siri za namna shetani alivyofunga dunia umezipata. Vipi kuhusiana na ugonjwa huu wa ukimwi? Ni pepo, ni shetani ameingia akafanya kitu, ni kwa sababu ya tabia za uzinzi, au kuna mkono, kuna wachawi wanaroga ukimwi, au ni kitu gani hasa swala hili la ukimwi?
Amina ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV, nitakwenda kujibu kama jinsi Roho atakavyoniongoza. Swala hili la ukimwi, kuna ukimwi aina mbili. Umeona? Kuna ukimwi ambao unaweza ukapandikiziwa na kwa kupitia nguvu za giza, wachawi. Umeona mtumishi wa Mungu, wachawi wanakupandia virusi vya ukimwi, lakini ukienda hospitali unavikuta, unakuta una tatizo hilo, unalikuta ndani ya damu yako, na dawa pia unapewa dawa unaendelea kunywa. Lakini pia kwa tatizo hilo haujalipata kwa njia ya mabudu, kwa njia ya kujamiana. Unaona? Umelipata kwa njia ya kupuliziwa katika ulimwengu wa roho. Maana shetani ni mjanja sana ndugu mtangazaji. Anaweza kupandia ugonjwa ukajua kama labda nimezini nikapata ugonjwa huu. Unaona? Maana kibinadamu ndivyo tunavyojua kibinadamu watu wengi kwamba ugonjwa huu mpaka uzini. Na mtu akipata ugonjwa anaonekana ni mzinzi, mzinzi, mzinzi mkubwa sana. Kumbe kuna ugonjwa wa HIV. Kuna ugonjwa pia wa kupandwa.
Wachawi, yaani wachawi watakapofuatia kipindi hiki wanajua kabisa wachawi wakifuatia kipindi hiki haya anayoyaongea wanatambua kabisa ambao ni wachawi, wanajua jinsi ya kutengeneza. Unaona ndugu mtangazaji, wanautengeneza ugonjwa huo, wakishautengeneza wanampulizia mtu, anaweza kama amelala. Umeona kama kwangu hapa wachawi ni wengi ambao nimeshawakamata hapa, na wao wanaongea katikati ya madhabahu hata kuhusu ukimwi, wao wanaongea kama nampandia ukimwi hivi na hivi, nampandia na mtu namuingia kweli, unamuingia mpaka mtu anaugua ukimwi mpaka anakufa. Mwa kitu kama kuna binti mmoja ambaye ni mchawi ambaye alikuja kwa habari ya utabiri hapa, aliona alikuja kama kujaribu, lakini Mungu aliyekaa ndani yetu akauona uchawi wake. Kwa hiyo alitueleza akasema kabisa kwamba kuna ukimwi ambao bibi anautengeneza. Unaona, unatengenezwa bibi yake, kisha yeye anapewa, anatumwa kwenda kumpulizia mtu akiwa amelala. Kwa anampulizia, akishampulizia yule mtu anauvuta huo ukimwi. Akishauvuta tayari unaingia ndani ya mwili wake. Unaanza kumtafuna, unajitengeneza kuwa virusi vya ukimwi. Kwa mtu yule akienda kupima moja kwa moja anakutana na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Star TV au ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ukimwi, kuna ukimwi wa kujamiana na pia kuna ukimwi ambao unapandiwa. Haujajamiana, mtu aliyeathirika unashangaa una virusi vya ukimwi unavyo, kumbe umepandiwa tu na wanadamu ambao wanahiana, hataki maendeleo yako, hataki akuharibie maisha, akupatie magonjwa, akumalizie mali zako, uugue sana, uugue uharibikiwe. Na unakuta huu ukimwi ambao kupandikizwa, unakuta dawa hausikii. Unakuta mtu anakunywa dawa lakini yani dawa ile yani anakunywa dawa lakini bado anaharibika, bado anakuwa na yani anakuwa yani ovyo ovyo tu, mara achanganyikio, mara wewe lakini na dawa anatumia. Umeona, anatumia kwa sababu ya ule ukimwi umepandwa kupitia nguvu za kishirikina, umepuliziwa pepo na virusi vya ukimwi. Ule yaani unamsumbua sana ule ugonjwa, kwa nafikia hata anakata roho. Umeona, anakufa. Kwa kuna magonjwa mengine ya kupandikizwa kishetani, sio vyote ni vya hapana, ni vya kupandikizwa kupitia nguvu za giza. Mwanadamu anashangaa tu ana virusi vya ukimwi, kumbe amepandiwa bila kutambua yeye katika ulimwengu wa roho na shetani kupitia ndani ya mwanadamu. Maana shetani hakuna ambacho hakiwezi. Mamlaka alionayo ya kishetani makubwa, anaweza kumpandia mtu ugonjwa akautuma kwa mwanadamu na ukaingia na ukaonekana, mwanadamu akateseka, mwanadamu akahangaika, mwanadamu akafanya hiki, lakini bado tatizo hilo limekaa ndani ya mwili wake, halitoki wala haliishi wala nini. Lakini ukija kwa Mungu, Mungu ndani ya mfalme Israeli, ukiyafuata masharti ambayo umepewa na Mungu, kusikiza mafundisho, kuhudhuria kanisani, kumeza unameza dawa, unasindikizia maji unabarikiwa na Mungu, unasikiza mafundisho, unaelekezwa kabisa, unapewa elimu ya hali ya juu ya kimungu. Utakapopanda ile imani itakapokuwa, ule ugonjwa Mungu anaunyamisha ndani yako, unatoka kabisa, mbona umepandwa. Umeona, unatoka kabisa, unashangaa, unaenda kupima HIV hauna, unapima tena sasa hospitali nyingine hakuna, unakuwa hauamini huu ugonjwa umepona ponaje? Wakati wanasema damu hauponi, hapana. Hakuna kitu ambacho narudia tena kusema kwamba hakuna jambo lolote ambalo linamshinda Mungu. Ni kwa sababu unakuja kukutana na mtumishi ambaye Mungu amemtuma, mtumishi ambaye hajatuma Mungu. Lakini kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye ana connection na Mungu wake, Alfa na Omega, amekaa ndani ya ufahamu wake, lazima utafunguliwa, utapata jibu la afya yako. Hata wewe ndugu mtazamaji wa Star TV na wa ZumaridiNews TV, ninakushauri wewe unanifuatilia, tatizo hilo liko ndani ya mwili wako, unameza dawa. Mimi nakushauri tu, leta hizo dawa kwa mfalme Zumaridi, au kama uko mbali, uko Marekani, uko Australia, uko Dar es Salaam, uko wapi, labda unashindwa uwezo kufika Mwanza kwa mfalme Zumaridi, una uwezekano wa kuchukua dawa zako. Ukishazichukua zile dawa, kwanza tunafanya utabiri kugundua ukimwi huu ni wa kupandwa au ni ukimwi tu unaopata kwa njia ya kujamiana. Kwa sababu ukimwi ukipandwa ndani yako wewe, ukishapandwa ule virusi vya ukimwi ndani yako wewe, vikishapandikizwa, hauwezi ukajua kama umepandikizwa ukimwi huu ndani yangu. Wewe hauwezi kujua, atakayejua ni Mungu. Unaleta picha yako, tunakutabiria, tunaangalia kupitia nguvu ya Mungu, tunakufanyia unabii. Mungu Baba atatuonyesha kama umepandwa ukimwi huo, atatuambia umepandwa. Kama umepata kwa njia ya kujamiana pia atatuambia. Kwa hiyo dawa unazotumia, naamini watu wengi sana ambao wanatumia dawa za HIV. Dawa zote unazotumia unanipigia simu. Ukishanipigia simu na kuambia shika zile dawa, tutakapokufanyia ule utabiri na kugundua ukimwi ni wa aina gani, tutakupa maelekezo. Unashika dawa zako, unashika maji yako, kama uko Dar es Salaam, kama uko nchi za nje, uko ndani, Unasikia zile dawa, unaweka simu sikioni, kwanza tunakufundisha ili imani yako ikue, ujue kabisa kwamba Mungu hakuna anachokishindwa. Mlima wowote ule ndani ya mwanadamu, ukimwamini Mungu ndani ya kifua cha ZumaridiNews, Mungu anabomosha mlima huo. Mwandugu mtazamaji, wala usijikatie tamaa. Naamini kabisa kuna watu wengi sababu mshakata tamaa kwa ajili ya ugonjwa huu. Mmejikatia tamaa, mnaona kama vile ndio mmekufa tu kwamba mtaishi tena. Hapana. Usijikatie tamaa. Yuko Bwana wako ambaye ni Mungu aliyekuumba, ana uwezo mkubwa kuhamisha tatizo hilo ndani ya mwili wako, ndani ya kifua cha Mfalme ZumaridiNews. Kwa hiyo tunakuombea zile dawa, tunakuombea yale maji, tunakupa maelekezo ya kutumia dawa hiyo na yale maji ambayo tumeyabariki. Maelekezo hayo unayafuata. Kadri siku utakapozidi kuna kama CD4 zako hazipandi au zinapanda taratibu taratibu, utakapoanza kutumia zile dawa zilizoombewa na maji, utashuhudia ndugu mtazamaji, utashuhudia. Mimi ninayeongea hapa ni mtumishi wa Mungu wa kweli, siongei propaganda, mimi siongei uzushi, naongea kitu ambacho kimeshafanyika kanisani kwangu na muda sio mrefu mtaletewa ushuhuda mkubwa sana wa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na tatizo hilo ndani ya mwili wake, lakini sasa mzima wa afya njema. Mwandugu mtazamaji, kwa hiyo nakushauri tu usiseme kama mama labda anasema tu, hapana. Wewe utakayeongea hivyo basi labda wewe hajakukuta. Hajakukuta basi damu yako ni safi. Lakini wewe ambao unajijua kwamba damu yako ni chafu, usisikilize mtu kwamba labda mama hawezi. Hapana, anayefanya sio mama. Anayefanya ni baba ndani yangu ambaye ni Mungu. Ndiye aliyekuombea, ndiye aliyekusimamia, anakupa maelekezo yote. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu, ndugu mtazamaji wa Star TV. Hakuna jambo ambalo linashindikana mbele za Mungu. Yote yanawezekana ndugu mtazamaji. Kama Mungu ameweza kuumba wanyama, ameweza kuumba wadudu, ameweza kuumba mimea, ameweza kuumba milima tunaiona mikubwa imepandana, ameweza kuumba mabahari, mito, maziwa, ameweza kuumba wanadamu tunapumua mpaka sasa tunaongea kwa uwezo wake. Ni jambo gani linaweza sasa? Ukimwi ni nini? Ukimwi ni nini kwa Mungu? Hebu angalia haya mambo tunayotajia, yaangalie ukubwa wake. Yaangalie tu ukubwa wake na ujazo wake jinsi ulivyo mkubwa. Angalia bahari, angalia bahari, angalia ziwa. Jinsi ilivyo, hakuna mtu aliyechimba ziwa, hakuna mtu aliyechimba bahari. Angalia mimea, angalia wadudu, hakuna mwanadamu aliyetengeneza wadudu duniani. Angalia wanyama, hakuna mwanadamu aliyetengeneza wanyama. Angalia ardhi unaoikanyaga, unatembea unaikanyaga, hakuna mwanadamu aliyeweza kutengeneza ardhi. Angalia anga, angalia hali ya hewa, hakuna mwanadamu aliyetengeneza anga na hali ya hewa. Angalia mawingu, hakuna mwanadamu aliyetengeneza. Angalia nyota, angalia jua, angalia mwezi, angalia usiku na mchana. Hakuna mwanadamu ambaye ameweza kufanya vitu kama hivyo, bali ni Mungu Baba ndiye amefanya vitu kama hivyo. Wanadamu sisi tunaongea mahali hapa, ametuumba kwa sura tofauti tofauti, ni Mungu. Kuna wanadamu weupe wenye nywele ndefu, na wenye nywele fupi, wa Afrika, wazungu, wa Korea, Ugiriki, wa Filipino. Ni huyo ni Mungu ambaye ameweza kuwaweka wanadamu hao. Ni Mungu kabisa, Alfa na Omega. Hakuna mwanadamu aliyetengeneza duniani. Hakuna mwanadamu ambaye amejiweka duniani yeye. Ndugu mtazamaji, naomba nielewe ili upate kufunguliwa, upate kuwa mzima wa afya njema. Ukiamini haya nayoyaongea, hakika utaona virusi vya ukimwi kwako ni kama sisimizi. Utakapoamini unayoongea, utaona virusi vya ukimwi kwako ni sisimizi. Hakuna kinachomshinda Mungu. Vyote nilivyokutajia hivi, vyote, ardhi, mchanga, mimea, tunaangalia mimea, mahindi tunakula, lakini chanzo cha mahindi Mungu anakijua. Mpunga tunakula, maharage tunakula, nini, karanga, njugu, choroko, vyote hivyo ni Mungu. Mwanadamu naongea hapa kwa nguvu za Mungu, Mungu ananiongoza kuongea, ni Mungu. Hasa hebu angalia yote niliyokutajia, alafu angalia ukimwi. Hapo ndipo utakapogundua kumbe ukimwi sio kitu mbele za Mungu, ni sisimizi. Ni sawa na tembo kumkanyaga sisimizi. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu, za uso wa Mungu. Na kujenga na kutia moyo, usijikatie tamaa. Kuna wengine kama tamani mpaka kunywa sumu, kuna wengine kama tamani kujiua, kuna wengine kama tamani umeshajikatia tamaa, tamani hata leo tuingie kaburini. Na kujenga na kutia moyo mahali hapa, Mfalme Zumaridi ambaye nimetumwa na Mungu. Mungu amenihakikisha, akaniweka duniani, akakaa ndani yangu kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge wenye matatizo mbalimbali kama haya yanayoongea mahali hapa. Maana tatizo hilo la ukimwi limekuwa ni tatizo kubwa sana, ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Limekuwa ni tatizo kubwa, janga kubwa ambalo linawasumbua wanadamu duniani. Na shetani amelieneza kwa wingi duniani. Yaani amelieneza kwa wingi janga, amelieneza shetani ndani ya wanadamu. Kwa Mungu sasa ameleta majibu. Ameleta majibu ya shida za wanadamu kama hao. Ndugu watazamaji wa Star TV.
Ninakusihi kabisa mwanadamu, niyafuatilie haya maneno na uchukue hatua. Utaona namba za simu pale chini, hebu fuatilia. Hata kama umeshakongoloka, umeshabakia mifupa, kama nyama zitarudi kwa neema ya Mfalme Zumaridi Mungu ambaye amempatia. Hata kama umekongoloka umebakia skeleton, nakwambia siku zako kama za kufa hazijafika, hautakufa na utaishi na utapona na utatembea kwa jina la Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Najiamini sana. Najiamini asilimia zote 100 kwa 100, tena sio 100 kwa 100, asilimia zote hazina idadi. Jinsi ya kujiamini, kwa sababu mbele yangu wameshakuja wengi wenye matatizo kama haya. Leo na smile, leo ni wazima, afya zao ni njema, wanaofuata sheria za Mungu. Lakini wale ambao hawajafuata sheria za Mungu bado wagonjwa. Wale ambao wanafuata sheria nazowaelekeza, ambao hawaoni uoga kuleta dawa, wanaleta dawa nazibariki, naziombea, ni wazima, wana afya njema, wana utukufu wa Mungu, wanamsifu Mungu, wanaabudu Mungu akiwa wazima wa afya njema. Ndugu mtazamaji wa Star TV, nakusihi sana na kuomba sana, na kuomba niko chini ya miguu yako. Hata kufikia hatua kutangazia watu, nahitaji wapate watu wawe wazima. Sio tu mtu anakuwa anamwambia tutabarikiwa, hapana. Chunguza pia na afya yake. Sio tu anakuwa anamwambia tu mtu habari ya utoaji kusudi akupe tu hela wewe, hapana. Lazima unapomchunga mtu, chunga mpaka afya yake. Sio unamchunga mtu kumkamua tu pesa. Toa simu Mungu akuguse, toa simu ubarikiwe, hapana. Lazima uchunge mpaka afya yake na ujue kama mtu huyu ana matatizo gani, na Mungu muite aliyekutupa, Mungu ambaye yuko ndani yako. Umuite yule mwanadamu yule afya apone, ile afya yake iwe nzuri, iwe njema. Maana Mungu hakuna anachokishindwa kama kweli umetumwa na Mungu. Lazima tuseme nao tukabali afya zao, tuwatie moyo, tuwajenge, tuwafundishe, tuwape maelekezo mazuri, wasife moyo, wasivunjike moyo, wasikatie tamaa. Unajua mwanadamu unaweza ukamnyanyapaa mtu aliyeathirika akaanza kukonda kutoka kunyanyapaa wewe. Umeona? Lakini ukimtia moyo hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Ukimtolea ile roho sio mimi nimekufa tu, ukaitoa ile roho ndani yako kutoka kumfundisha, yule mtu lazima apone. Maana umemtolea ile roho ya kusema mimi sina kufa, umeitoa kupitia mafundisho. Umeona? Maana mtu akishapima kishaonekana ukimwi, unaona mimi nimeshakuwa kufa. Unamtolea roho ndani yake ya kujihesabia kama yeye ni mauti. Unamtolea roho kupitia kumfundisha, kupitia kumpa maelekezo, unampa elimu ya kimungu ambayo imeambatana na Roho Mtakatifu. Mtu yule lazima yake atauona uzima. Ataanza kunenepa, ataanza kugaini, afya yake itarudi, mashavu yatarudi, uzima wake utarudi, kwa sababu umemfundisha na neno ambalo umempa limeambatana na nguvu ya Mungu. Na neno ambalo umempa ni Mungu mwenyewe, kwa lazima yake uhai haupati. Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji wa Star TV. Pia ubarikiwe sana ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Pia ubarikiwe mtangazaji wa ZumaridiNews TV.
Amina baba yangu kwa baraka zako. Tunakushukuru sana Mfalme Zumaridi kwa ufafanuzi na ufunguzi wa kile ambacho umekifanya ndani ya roho za wanadamu, maana watu wengi sana wametaabika kwa kweli. Ugonjwa huu ni janga, yaani ni ugonjwa ambao kwenye fahamu umefunga, lakini pia tumepata ufafanuzi toka kwako. Tunafurahi kwa sababu wanadamu wote nasema tumepata kufunguliwa. Hatukujua kwamba kuna ukimwi wa kupandiwa, lakini umetufungua juu ya hilo. Ni ufunguzi mkubwa sana kwenye roho zetu. Lakini pia hata ile kuhamasisha kwamba dawa, vidonge vipo, vidonge kama vidonge, lakini unapanda nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu iende ikafanye ndani ya damu zetu. Kile ni kitu kingine tena cha tofauti ambacho tumepata kutoka kwako. Mfalme Zumaridi, tunashukuru sana kwa hiki ambacho umefanya siku ya leo. Dunia imepata kufunguliwa. Yule mwenye imani ambatane na Mfalme Zumaridi kwa ajili ya kupokea jibu la shida yake, apate uponyaji kutokana na ugonjwa huu ambao umekuwa ukimsumbua. Lakini pia yule ambaye alikuwa bado ana sita sita, tumeambiwa kabla hujapiga hatua yoyote utarudishiwa uhai, utarudishiwa tumaini ambalo umepoteza, ili dawa iende ikafanye kitu ndani yako. Asante Mfalme Zumaridi, wakati mwingine tena tutakapokuhitaji tunaomba usisite kuwa nasi.
Amina. Ubarikiwe sana na bye bye.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.